Mambo vipi wapenzi watazamaji, karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu hii wikendi ya mwisho ya mwezi wa 8 na wikendi ya kwanza ya mwezi wa 9. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Please, endapo utasikia kelele, ninaomba uweze kuniwia radhi kwa hilo. Nimeweza kujiandaa ili tuweze kusemezana mawili matatu yale ambayo yameweza kujiri na kutendeka katika taifa letu la Kenya. Kwa zaidi ya siku 4, Rais William Ruto amekuwa akikita kambi upande wa Kisumu County. Rais Ruto aliweza kuanza ziara yake upande wa Luo Nyanza mnamo siku ya Jumatano, siku moja peke yake baada ya kuweza kumzindua Raila Odinga kama mgombea wa kiti cha African Union, yaani mwenyekiti wa kiti cha African Union. Baada ya kumaliza lile zoezi la kumzindua Raila Odinga, breki yake Rais William Ruto ilikuwa ni upande wa Luo Nyanza kwenda kufungua miradi jinsi ambavyo utawala wake uliweza kusema. Lakini kwa hizi zaidi ya siku 4 ambazo amekuwa upande wa Luo Nyanza, Wakenya wameweza kuona wale ambao wanampiga msasa na kusema kwamba President Ruto hakuweza kuelekea upande wa Luo Nyanza kuweza kufungua miradi, bali alienda pale kuwapea ahadi za uongo pamoja na kuweza kujipigia kampeni za mwaka 2027 baada ya kuweza kumzindua Raila Odinga kugombea kiti cha wenyekiti wa muungano wa African Union, yaani president wa Afrika nzima. Sasa ladies and gentlemen, baada ya Rais William Ruto kukua upande wa Kisumu kwa siku 4, kuna huyu kijana mwenye anaitwa Morara Kebaso. Morara Kebaso ni kijana ambaye amekuwa akiwaelimisha wananchi jinsi ambavyo Rais William Ruto anawadanganya, jinsi ambavyo anaenda anawadanganya kwamba ameweza kutenga pesa ziweze kufanya maendeleo na zile pesa zinaambulia kuingia mifukoni mwa viongozi ambao wako kwa serikali. Nao Morara Kebaso ameweza kusema kwamba atazuru eneo la Luo Nyanza kwa siku 2 kupita maeneo yote ambayo William Ruto aliweza kupita, akiwaeleza ule uongo ambao aliweza kuwaambia, akiwaeleza ile miradi ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kufungua wakiwa na William Ruto ambayo haikuweza kufanywa, na sasa hivi William Ruto anataka kujipendekezesha kuweza kuambia kwamba ataifanya ili aweze kutafuta uungwaji mkono wa mwaka 2027. Kile ambacho nakuomba umsikilize huyu mwanakaka jinsi ambavyo anazungumza, jinsi ambavyo anatiririkwa na mawazo yake. Ninarejea na mingi tena zaidi tuweze kuzungumza.
Mkenya mwenzangu, Kenya is a crime scene and Nyanza is the crime de la crime scene. For 4 days, the people of Nyanza wamevumilia uongo. It is time for us to go and visit them and see the projects that this government and the previous government launched, whether they have been done. There are so many projects in Nyanza province that have stalled and where public money has been stolen. But right now, more promises are being given. We cannot take this. We need to take our country back. Kenya inakuhitaji. Kenya inanihitaji. Na tusipoelimisha wenzetu, ni nani atawaelimisha? Tukiogopa kwamba tutashikwa na polisi ama tutakuwa abducted, ni nani huyu ambaye tunamtegemea ambaye atakuwa na hiyo ujasiri ya kutokea na kutetea taifa letu? Lazima mimi na wewe tuamue kwamba hatutauziwa uoga. Kenya ni home. Kenya is home. We have to decide that we are at home and that we are not going to be lied to at home. Nobody is going to steal our public funds at home. Nobody is going to sell us tribalism at home. Nobody is going to sell us weaponized incompetence at home. Nobody is going to sell us fake promises at home. Mkenya mwenzangu, we are going on a 2-day delaunch tour in Nyanza We are going to visit all the stalled projects where public money has been stolen. If you would like to join me, kesho saa 2 kamili pale Rubis Sigona on Waiyaki Way. Come, ukuwa umejipanga vizuri, umebeba pack lunch yako ama uko na fare yako kidogo, ama kama uko na gari umeweka mafuta. Kama uko na gari ambayo iko na sound system, ukuje nayo, because wherever we will go in Nyanza, we will stop in villages and market centers and talk to the people, and we will even engage with them and give them an opportunity to talk to us and tell us how they feel. It is time to show the rest of Kenya how people feel on the ground. Wachana na hawa ambao wanalipwa na wanasiasa ili kusherehekea na kusema asante sana, tunafurahia ukabila, tunafurahia mtu wetu. Let us go to the ground and get the real feeling from the real Kenyans about Kenya. We will stream it live. It will be on my TikTok. It will be on my Facebook. It will be on my Twitter. It is time to take back our country. Kesho, Saturday na Sunday, tuko Nyanza. If you've never been to Nyanza, this is your moment kutembea Kenya. And if you want to tour the place, why don't you join us? Kesho, Rubis, Sigona, Waiyaki Way, saa ngapi? Saa 2 kamili. Thank you. God bless you. God keep you safe and God keep me safe. But even as we pray for safety and protection from God, let's not fear. Tusiogope na tusijifiche. Kenya ni home. Kenya ni home.
Wapenzi watazamaji, inaonekana kwamba Morara Kebaso, kijana mwenye yuko na umri wa miaka 28, ameweza kuamua kuchukua jukumu la kuwaelimisha wananchi na kuwaambia kwamba tulikuwa tunataka kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya kipindi ambapo tuliweza kuitisha maandamano ya vijana wa Gen Z, lakini yale maandamano yakaweza kusambaratishwa. Now we have good time of 3 years of educating Kenyans so that come 2027 wananchi hawataweza kutapatapa, sijui wapigie nani, sijui wapigie huyu, sijui wafanye nini. Anataka awaelimishe wananchi kipindi ambapo wataenda kupiga kura, wasipige kura alafu miezi michache ama mwaka moja waanze kujutia yule kiongozi ambaye waliweza kuamua kumchagua kipindi cha uchaguzi. Very nice. You know what, ladies and gentlemen? Baada ya uchaguzi wa mwaka 2022, so unajua William Ruto was campaigning against Raila Odinga and Uhuru Kenyatta. Akasema kwamba Raila Odinga na Uhuru Kenyatta waliweza kuharibu miradi ya Big Four agenda. Wananchi wakamuona William Ruto kama mtu ambaye ameweza kushuka kutoka juu mbinguni. William Ruto akaweza kuwapea ahadi wananchi kochokocho, atawafanyia hili, lakini miaka miwili baadaye hakuna, anazidi kuongeza lundu lingine la ahadi. Sasa Morara ameweza kuamua kwamba hatutaweza kusubiri mpaka mwaka 2027. And that's why umeweza kumsikia akisema kwamba ingekuwa vizuri kabisa endapo kuna mtu mwenye ataweza kujitolea aweze kuwapea mashine, public address machines, mashine za kuweza kupasa sauti kama vile speaker, mixer, ili waweze kuhakikisha, yani waunde kitu kama rally, watakapokuwa wanapita kwa njia wanawaelimisha wananchi, ili ifikapo 2027 wananchi wasije wakaambulia wakamchagua mtu ambaye afanye kazi. Unasikia Morara amesema kwamba yale mambo ya zamani ya mtu yetu, sijui mtu yetu amechagulia kazi, mtu yetu amepewa kazi, yameisha. Tumekuwa kwenye siasa za mtu wetu, wale watu wetu wanakaa mamlakani, wanaendelea kujipatia mali, lakini sisi wenyewe hatufanyiwe hata barabara. Mambo ya ukabila Gen Z waliweza kumaliza. Now we are focusing kuweza kuhakikisha kwamba tunapiga serikali msasa. Kebaso aliweza kuona kwamba serikali haina opposition leader. Kalonzo Musyoka ameweza kulala. Raila Odinga ameweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa za Kenya. Sasa hivi ameenda kugombea kiti cha African Union and we wish him well. Kebaso akaona kwamba Kalonzo hataweza hii kazi. And I'm getting some rumors kwamba Kalonzo amekuwa akinyemelea Morara Kebaso ili waweze kuungana waunde timu moja. Morara wacha afanye kazi yake. So Kebaso akaweza kuona kwamba hatuna opposition, akaamua kuchukua jukumu la opposition kuwaelimisha wananchi. Na hii kazi ambayo Morara anafanya ni kazi ambayo ni ya wabunge. So wabunge wamezembea. Ikifika 2027 wabunge wamezembea, hawafanyi kazi yao vizuri, waende nyumbani. Morara is giving Ruto sleepless nights because you have heard him saying that he is embarking into a tour to Luo Nyanza to delaunch, kuweza kuambia wananchi ule uongo ambao waliweza kuelezwa, aweze kuambia hapa itaweza kuundwa, hapa iweze kuundwa, ili wananchi wakuwe aware. And this is going to make President Ruto to work because alikuwa amesema eti kwamba Raila akiondoka kwenye ulingo wa siasa hapata kuweko na opposition leader, and now a new opposition leader has emerged. Hichi kitu kitafanya utawala wa Bwana Ruto wafanya kazi. Na kitu kizuri, Morara ameweza kuwaomba maafisa wa polisi kwamba kipindi ambapo atakuwa anapita njiani kupiga serikali ya Bwana Ruto msasa, wasije wakamzuia. Let me tell you ladies and gentlemen, tukiwa tunaelekea kumalizia malizia, number one, serikali ikiona Morara ameanza kupita kudelaunch hii miradi ya Bwana Ruto, watahakikisha kwamba zile ahadi ambazo waliweza kuwapea wananchi watafanya. Wasipofanya, Morara is gaining more popularity and 2027 is near. Na hii kazi ya Morara Kebaso ambayo wengine ambao wanaunga William Ruto mkono wanaona kwamba anafanya kazi ya upuzi, itawachanua wananchi waweze kukua makini ili ifikapo 2027 wapigie yule mtu ambaye ataweza kuwafanyia kazi. I don't know what is your take, ladies and gentlemen. Je, unaunga Morara Kebaso mkono aweze kufanya hili ama wewe unapingana na Morara Kebaso kwenye hii hatua ambayo ameweza kuamua kwamba William Ruto amekuwa upande wa Kisumu, amekuwa upande wa Luo Nyanza for 4 days na hajaweza kuona maendeleo. Ameamua kwenda upande wa Kisumu, Migori, Siaya, Homa Bay kuweza kuambia wananchi hili ambalo aliweza kuambia haliwezi likafanyika. Kama unaunga Morara Kebaso mkono, sema nasi. Kama unapingana na yeye, vile vile uko na uhuru wa kuweza kusema nasi. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you. Asante sana kwa kuweza kunivumilia, kwa sababu penye niko hapa hivi kando kuna penye wanafanya kazi na mimi sijaweza kununua soundproof by the way niweze kuweka. Anyway, vitu ni mdogo mdogo. Kama ningekuwa nimeweka soundproof, kelele kama hizo haungekuwa umesikia. Na soundproof by the way ni expensive, lakini tutafika hapo. See you in the next video.